Jina langu ni George Lakaso, mimi ni mzee wa Lobarsereki, mzaliwa wa Lobarsereki, na tunashukuru kwa hii warsha ambayo imetuletewa leo na watu wetu wa kaunti. Na tumekubali wito ambaye tumetufunzwa kuhusu lishe bora. Kwa hivyo wazee wa Lobarsereki tumekubali, wakina mama tutapunguza kazi ambayo tulikuwa tunampatia, na wakina mama wanyonyeshe kwa njia inastahili ya mwezi 6, na tutapunguza hata kazi ya kina mama, kwa sababu tumejua akina mama ikiwa na kazi mingi ama akishirikishwa, hata wanyonyesha watoto kwa njia inastahili, kwa sababu tumepata habari ya kwamba maziwa ya mama inatoka kwa akili. Kwa hivyo tumekubali hiyo wito na tutaendelea kushirikiana na kina mama wetu ili tuweze kuendeleza jamii wetu ambaye ni watoto na kina mama. Na tumejua msingi ya jamii mama na mtoto. Kwa hivyo sisi kama wazee Lobarsereki, sisi tumeitikia, ama Oldonyiro kwa jumla, tumeitikia wito na tutafanya kwa njia ambayo inastahili ama njia ambayo ya kuinua jamii juu. Tumeshirikiana na kina mama, tutakuwa pamoja nao, tutashikana bega kwa bega. Kwa hivyo tafadhali, hiyo tunashukuru kwa ile wahisani wetu ama ile nini, kaunti yetu ambayo imekuja hapa kutuelimisha ama siku leo ya kunyonyesha watoto. Tunafurahia sana, tunafurahi zaidi kwa sababu ametufunza na ametuelimisha, ametuonyesha kwa njia ambaye ametuona hata sisi tuko mbele kidogo kuliko hata wengine. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunasema asante, tutafanya kwa njia inastahili. Yaani tuko na nini ya utamaduni, zamani tulikuwa tunalisha watoto. Sasa tumegundua nini ya kisasa ambaye inaweza kupeleka watoto mbele ama ya kupunguza ugonjwa ama ya kuweka watoto akue kwa njia inastahili bila ugonjwa ama ni watoto akiwa na uchovu, kwa sababu tumeona sisi tukiona mtoto ambaye anakula hii kitu inaitwa ile, inaitwaje ile chakula? Ile anapatiwa hiyo chocolate. Sisi tumeona hiyo chocolate sio kitu ambaye inastahili mtoto. Kwa hivyo hiyo ni dawa. Kwa hivyo mtoto ambaye anapatiwa chocolate ni mgonjwa, na hatutaki kitu kama hiyo. Tutahimiza na tutazidi kuwa ni watu ambaye wanahimiza hata kina mama, na tumeshikana pamoja nao kama wazee ama kwa jamii kwa jumla. Mama zamani, mama mzee hashughuliki na mtoto, maneno ya mtoto, ama tunaweza hata kuweka mama aende achunge hata akiwa mjamzito ama akiwa amezaa, ama hata baada ya wiki moja anaenda hata kuchota maji, lakini siku hizi tumebadilisha kwa sababu tumeona tunaweka mama mzigo mingi, na sasa tunaona hata onyesha mtoto ama kuwekea mama mzigo kubwa ama kelele kwa nyakati mingi. Sisi wazee tumepunguza ukali yetu wakati mama akiwa mjamzito ama akiwa ananyonyesha mtoto kabla hajafika mwezi 6. Kwa hivyo tumepunguza, tumesema hayo tumebadilisha.
Kwa majina naitwa Leah Lesper, Community Health Promoter Narapu. Kunyonyesha mtoto imetuletea furaha kubwa sana, sababu saizi wamama watoto wao wako na afya nzuri, wako na afya kwa sababu wamenyonyesha mtoto hadi miezi 6. Kunyonyesha mtoto hadi miezi 6 pia imepunguza ugonjwa kwa watoto wachanga, kwa sababu siku hizi hatuna diarrhea kwa watoto, hatuna any ugonjwa yoyote ambaye inaletwa na kukosa kunyonyesha mtoto. Kwa hivyo mtoto afya yake ni nzuri saa hii.
Kwa majina mimi ni Charity Lesengei. So kitambo hatukuwa tunajua hiyo mafunzo. Kitambo tulikuwa, tuseme, tulikuwa gizani kwa sababu kitambo mtoto alikuwa anazaliwa immediately unaanza kumpatia maji ya sukari ama unaanza kumpatia vitu zingine ambayo tunaelekezwa na tuseme wamama wazee. Na hiyo wakati watoto walikuwa wanahara, watoto walikuwa wanapata magonjwa na hata watoto wanakufa. Lakini kwa sasa tumepata mafunzo, tumeshika hiyo mafunzo na watoto wetu hawagonjeki. Hiyo mambo ya kuhara imeisha.
Tunashukuru sana ACF.
Gerald Mwangi. I work with Action Against Hunger as the field coordinator for Isiolo County. I've seen drastic improvement, both in terms of community perceptions, in terms of practices, and even in terms of male involvement in child upbringing roles. So as a result of this, we have seen great, great strides made in this community in terms of even the number of children we are reporting with acute malnutrition, and also based on the baselines and the endline assessments that we have conducted, we have seen consistent improvement in infant and young child nutrition practices, as well as nutrition status of children. So this is one of the areas that you can see out of consistent programming or collaboration with the county to improve maternal and infant and young child nutrition has been seen as an area that we can be able to demonstrate improvement that is geared towards addressing what we fight as Action Against Hunger, which is basically ending hunger and acute malnutrition in the world.